In KCP 2019.
Wakiongozwa na Gladys Wanga na spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi, kina mama hao walisema kuwa rais ana uwezo wa kukuwa waziri mkuu iwapo ripoti hiyo itatekelezwa, wakiongeza kuwa rais ana haki ya kuwania kiti chochote, huku wakitahadharisha viongozi dhidi ya kutumia ripoti ya BBI kutafuta umaarufu wa kisiasa.
We must respect the president. You can critique, but you have to respect him. There is no way you can stand in a podium and tell the president if he wants to become a prime minister, he has to ask anyone. After all, even you, when you want to become the president, you are going to ask Kenyans for you to become a president. So it's not automatic. So I want us to have a culture where we start respecting.
Wale watu ambao wanasema ati hii ni ya rais kukuja akuwe prime minister, so what? The president qualifies to become a prime minister of Kenya. Nothing stops him. The constitution only bars him from becoming president again. But if he wants to become prime minister, the constitution allows.
Swala hili lilionekana kuremba hata jijini Nairobi, ambapo baadhi ya viongozi wakimkashifu Wahome kwa kudai kuwa rais analenga kujitafutia nafasi ya uongozi baada ya kukamilisha kipindi chake cha mwaka wa 2022.
Tunajua unampigania deputy president ambaye ni deputy president wa Kenya na ako kwa kiti saa hizi anatawala na tunampatia heshima. Hiyo 2022 unampigania, unataka hata yeye akikalia kiti apewe heshima. Nani atampatia heshima kama wewe ndio unaendelea? Lazima hata wewe uonyeshe wengine kupeana heshima, ndio hata na yeye mwenye unapigania apewe heshima.
Ametuaibisha kwetu Kandara. Last week nilikuwa mahali panaitwa Kagoe, nikatupwa na vijana wa bodaboda. Wakaniambia barabara amekataa kujenga. Choo amekataa kujenga. Alafu akiitwa harambee za kanisa anasema wanamsumbua. Muthoni, umetuaibisha ya kutosha. Tafadhali Muthoni, wachana na President Uhuru juu hiyo kiti ya Kandara utaiona tena.
Na viongozi kutoka mkoa wa Kati katika kaunti ya Murang'a walikashifu matamshi yaliyosemwa na Wahome wakisema kuwa rais anafaa kupewa heshima na ana haki ya kuwania kiti chochote hata baada ya muda wake kukamilika.
What has changed within 2 days? That is talking that nothing has been done, economy is bad, and we see her every time routing projects, and this project from the Jubilee government. What has changed within the last 2 days?
Baadhi ya viongozi wanaounga naibu rais mkono kuwania kiti cha urais pia wamejitokeza na kumtetea Wahome wakidai kuwa kuna nia fiche ya kuwanyamazisha viongozi wanaokemea ripoti ya BBI.
BBI so long as mwisho Wakenya ndio wataamua. Sisi tuko tayari. Wakitaka prime minister, kwa nani alikwambia sisi hatuko tayari hata kwa hiyo prime minister? Ama hatuko tayari kusanya naye watu wengine wengi. Kwa hiyo so watu wasitutishe na lectures kila siku ati oh, huyu hataki ile, huyu anataka hii.
Siasa hizi zinaendelea kukithiri hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuonekana mara kwa mara kuwataka wanasiasa kujiepusha na siasa za ripoti ya uwiano na badala yake kuwasaidia Wakenya kuielewa. Georgina Magondu, K24 Wikendi.